Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme.
Leo hii tumeitana ndugu zangu waandishi wa habari kuja kuwataarifu au kuitaarifu jamii juu ya maandalizi ya pambano kubwa la ubingwa wa dunia Asian Pacific Title ambalo tumepanga lifanyike mkoani Dodoma tarehe 31 ya mwezi wa 12. Kwa mara ya kwanza pale Dodoma pambano kubwa na la kimataifa na la ubingwa linakwenda kufanyika pale katika jiji la Dodoma. Pambano hilo linamhusu bondia Cosmas Cheka, hapa ni Mtanzania ambaye atacheza na bondia kutoka nchini Philippines Alvin Lagumbay. Itakuwa ni pambano la raundi 10 na ni la ubingwa kama nilivyosema awali, na litafanyika katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Dodoma. Sasa leo tumewaita kuja kuwajulisha pambano hili, lakini vile vile pambano hili litaambatana na mapambano ya utangulizi. Mapambano ya utangulizi ambayo yatashirikisha mabondia kutoka mikoa mbalimbali. Bondia Musa Chitepetepe kutoka mkoani Ruvuma atacheza katika pambano la raundi 8 na Saidi Mundi kutoka Tanga, pambano la uzito kilogramu 66. Lakini bondia Nasa Mafuru kutoka Magereza, yeye atakutana na bondia Ibrahim Makubi wa Dar es Salaam. Bondia Filipo Okololo kutoka Dodoma, yeye atacheza na Joseph Martin, kapteni wa zamani wa timu ya taifa, pambano la raundi 6. Lakini bondia kutoka Morogoro Jailani Mohamed atacheza na bondia Ali Gwede kutoka Dodoma. Bondia Alex Kacherewa atacheza na bondia Undule Lamson. Mapambano haya ni ya raundi 6. Kudra Tamim kutoka Morogoro atacheza na bondia Yuko Mchawi kutoka Dodoma. Lakini kutakuwa na pambano la ngumi za wanawake. Dorotea Muoza atapambana na Agnes Kayage. Kwa hiyo hayo mapambano 7 ndiyo yatakuwa mapambano ya utangulizi dhidi ya ile pambano kubwa la kimataifa ambalo tutapata nafasi ya kumuona tena bondia Cosmas Cheka akiwakilisha kwa mara nyingine bendera ya Tanzania dhidi ya bondia huyu kutoka nchini Ufilipino.
Habari za saizi ndugu zangu. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kudra zake, napenda kushukuru familia yangu, napenda kushukuru watu wangu wote wanaonizunguka. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tena kupata nafasi hii tena kuweza kucheza pambano kubwa la kimataifa kwa mara nyingine tena Tanzania. Najua wapenzi wengi wa boxing wanakuwa wanapenda Cosmas Cheka anavyocheza. Kwamba mpaka sasa mandazi yangu yako safi, yako vizuri, yako poa. Sasa nimeamua tena kufanya mazoezi na watu tofauti tofauti. Unajua boxing ni biashara. Nimeamua kufanya mazoezi na watu tofauti tofauti ili kuweza tena kupush mbele, kama na mechi yangu ya mwisho niliweza kucheza Thailand na Thailand, niliweza kushinda raundi ya 7. Sasa nimeamua kuongeza watu, nimeamua kumuongeza kocha wangu tena Daudi Muunzi, nimeamua kumuongeza kocha mwingine wa mpira ambao watu wengi wanajiuliza kwa nini nimeamua kumuongeza kocha mpira Amri Said Stam. Nadhani watu wengi wanakuwa wanamkumbuka kwa ajili kocha Daudi Muunzi anajua kwa nini ameamua yeye kumuongeza, na timu yangu yote kama unavyoona imeamua kumuongeza brother yangu Abbas Kingazi na balozi wa Uturuki ambaye ananipa support kubwa sana kwa sasa kwa kuweza kunivusha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Napenda kusema kwamba Watanzania waje kwa wingi, waje waone kitu gani cha kufanya, kwamba naamini kwa kudra zake za Mwenyezi Mungu, naamini nitashinda kwa mazoezi niliyoanza mpaka hapo mwisho nilipofika. Asanteni sana Watanzania, karibuni sana tarehe 31 mkesha mwaka mpya Dodoma Jamhuri. Asanteni sana.
Kama hii isitokee kama ambavyo tuliona Morogoro ilipotokea, lakini pia kwa hili sasa ambalo sasa hivi tunacheza Dodoma, makao makuu ya nchi.
Asante mtangazaji. Kwanza cha kwanza mimi ni professional boxing. Nishajua makosa yametokea wapi, ndio maana nimeamua kuongeza watu. Unajua boxer au mwanamichezo lazima ujitambue, hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa nishajua makosa yametokea wapi, ndio maana nimeamua kuongeza watu, nimeamua kuongeza timu ili waweze kunisaidia. Na hakika makosa hayawezi kutokea, na hakika asilimia mia ya mia ya mia makosa hayawezi kutokea tena. Na Watanzania ndio maana nawaahidi kwamba waje kwa wingi, waje waone kwamba je, Cosmas Cheka atafanya nini. Na hakika najua ni bondia mzuri, kwa sababu mtoto anapanda ulingoni anataka umheshimu, na umheshimu kama mchezaji anatoka kwao kuja kupambana na Cosmas Cheka, lakini na uhakika hawezi kuondoka na ubingwa, ubingwa utabaki Tanzania. Kukutana kipigo hiko, lakini ndio maana nasema kwamba nimekutana na mechi nyingi, na uhakika kwa mazoezi nilioanza mpaka sasa hivi, kuanzia mwanzo nimepata habari hii mpaka hapa, nafanya mazoezi makali. Namshukuru kocha wangu Daudi Muuzi, namshukuru kocha wangu Stam au kocha ambaye ni mzoefu wa viungo. Nimeamua, najua anasimamia vizuri sana mpaka sasa tulivyoanza mpaka tunapoelekea mwisho. Najua Mungu ataweka neema zake.
Ngumi na Francis nani Cosmas Cheka anakutambulisha kama miongoni mwa makocha wake, labda unaongeza nini katika kambi yake?
Kwanza habari za asubuhi ndugu zangu. Mimi kama mwalimu wa michezo wa mpira, lakini mchezo wa mpira una katika mpira kuna vitu vingi vinahitajika, na katika ngumi vitu hivyo vipo. Mfano kama utimamu wa mwili, vitu ambacho nafikiri Mwalimu Daudi Muuzi aliniita nikae nimshauri na nimsaidie sehemu fulani fulani katika utimamu wa mwili, kwa maana kwamba kumwandaa bondia wetu Cheka, na hili swala ni la kizalendo, ni swala ambalo linagusa nchi, kwa sababu ngumi kubwa ambazo Cheka anaenda kupigana na mtu kutoka nje, nia na madhumuni kuona kwamba Cheka anabakiza umkanda. Na mimi pia nimejitoa kuhakikisha kwamba nahakikisha kwamba bondia wetu anakuwa imara kwenye idara ya ufundi na utimamu wa mwili, kitu ambacho siwezi kumnyima. Kama mwalimu ni lazima nishiriki na ninakuwa naye kwenye muda wote, na ninahakikisha kwamba kuna mazoezi anafanya ya ufundi na mwalimu, lakini mwalimu akinipa program amri nahitaji leo tunafanyika hiki, kama ni jogging, kama ni gym, kama nini, kote tunakuwa naye, tunasimamia mazoezi yanaenda vizuri, na nina imani kijana wetu Cheka yuko vizuri na tunatarajia makubwa katika pambano hilo la tarehe hiyo ambayo tunakaribisha mwaka mpya. Kwa hiyo wapenzi na washabiki wajitokeze kwa wingi, na imani kabisa kwamba ushindi utabaki Tanzania pamoja na mkanda wetu tutabaki nao. Mimi sina zaidi, nafikiri yangu ni hayo tu kwa leo.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.